Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani ukiongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ. Maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Jambo jingine ni usahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kule. Ukinifollow itakuwa imekaa poa sana, unaweka ukaribu baina yangu mimi na wewe, jambo ambalo ni perfect sana. Sasa issue ambayo iliyokuwepo mezani leo ni issue ya Bando MC featuring Ibraah. Yani issue ishakuwa ngumu. Bando MC amekuja juu baada ya Ibraah kuweza kushusha nyimbo hiyo akisema kwamba nyimbo hiyo haimuingizii chochote, haina faida yoyote, kaamua kuishusha ngoma hiyo katika YouTube. We know that moja kati ya platform ambazo zinalipa vizuri sana ikiwemo na YouTube. YouTube kwa upande wa wanamuziki sio kwamba wanaingiza pesa tu kwenye platform mbalimbali kama Spotify, Audiomack, Boomplay, lakini pia YouTube wanavyopandisha zile video either za visuality au either za original video, inakuwa wanaingiza mpunga mrefu sana, maana wanakuwa kuna baadhi ya vigezo ukivikamilisha wanakuletea monetization kiasi ya kwamba unaanza kuingiza mpunga mrefu. So sasa Bando MC ameamua kuja juu baada ya ngoma hiyo kushushwa. Baada ya kushushwa na Ibraah amefunguka mengi, ikiwemo moja kati ya swala akisema kwamba tunajua Ibraah kwamba wewe unalala studio toka ulipotoka Konde Gang, do imekuwa balaa sasa. Kama Ibraah amekuwa anaishi maisha magumu ya design hiyo, imekuwaje sasa? It's better bora angebaki zake Konde Gang akaendelea na maisha. Waliomshauri wameamua kumtelekeza hivyo. We don't know alichokiongea ni Bando MC kwamba ni cha kweli kwamba Ibraah analala studio anangoja watu wamalize kurekodi ndo alale, au sometimes lazima tu ukiwa unataka kurekodi tracks lazima ushinde studio. Lakini kwa upande wa anavyoongelea Bando MC it's just like kama maisha yake amehamia studio. Maisha yake kiufupi inavyoonekana kwamba Ibraah maisha yake magumu sasa hivi ana fake life kwa mujibu wa Bando MC. Sasa Bando MC amempa masaa 24 tu Ibraah kuirudisha ngoma hiyo, na akimwambia kwamba sisi hatu fake life kama unavyo fake wewe, ila mimi ninachokihitaji kuanzia leo mpaka kesho saa 1 nataka ngoma yangu iwe imerudi, nataka uirudishe ngoma yangu, la sivyo tutafikishana pabaya. Acha nikuachie umsikilize kwanza Bando MC anachokiongea, then we will come back again and finish.
Watu wazima hupenda kusema moyo ukichoka utoi jasho, unatoa maamuzi. Nafikiri sasa imefika point ambapo sasa nitakuwa tutengeneze maamuzi ya kiume au vipi? Maana nimejishusha sana kwako mdogo wangu mpaka najiona sasa nakuwa mfupi. Yaani nimejishusha mpaka najiona nakuwa mfupi. By the way, nafikiri ni kwa sababu ya busara na heshima ambazo tumejitengenezea wengine na kuheshimu watu wengine na jamii tulizolelewa au vipi? Jana nimeona comment yako, umecomment matusi, umeniambia mimi dem, mimi nimeona fresh, sio mbaya. Lakini sasa hapo sijui nani dem kati yangu mimi na wewe, kwa sababu kama inafika point mwanamume mwenzio anakutamani, anakuita chumbani, maana ashaona kabisa kuna vitu haviko sawa au vipi? Hayo yote 9 10. Mimi najua mbona mishe zako kibao, lakini sisi tumeamua kuishi real. Sijawahi kuamua ku fake life kama wewe unavyofake. Toke Konde Gang hamna mtu ambaye hajui kama unalala studio, unasubiri watu wamalize kurekodi ndio ulale au vipi? Lakini sisi tumekaushaga, tunakuangalia tu vile unavyojifanya kwamba wewe ni mkubwa au aje au aje. Umeona? Hayo yote sio yalionifanya mimi nitengeneze clip hii. Sasa hivi ni saa 5 na dakika 1 by the way. Sasa natoa masaa 24 mdogo wangu. Masaa 24. Yaani sasa hivi saa 5 na dakika 1 mpaka kesho saa 5 na dakika 1 video yangu iwe imerudi aisee. Naomba yani video yangu iwe imerudi. Nafikiri hii ndo point yangu ya mwisho kuongea in polite way, kwa sababu kitachofuata itabidi sasa tuanze kutengeneza maamuzi ya kiume ambao sasa nafikiri tutafika mbali zaidi au vipi? Video yangu huwa najua nimegharamika kiasi gani, nimehangaika kiasi gani, na mashahidi hata mashabiki wanavyoangalia quality ya video na kila kitu ambacho kinapatikana kwenye video ni kila kitu tumegharamia. By the way, video imekula karibia milioni 5, tukitoa mitikasi mingine mingine kumlipa director kama milioni 3, tukijumlisha vitu vyote mpaka tunakuja kufanikisha usumbufu na kila kitu kwenye video uliokuja kuleta. Kuna vingine ni unnecessary ambavyo havikuwa na umsingi kuvileta, lakini umekuja kuleta vitu fulani vya kimieyusho au vipi, mpaka tumefika point hiyo au vipi? Sasa mimi natoa masaa 24.
Na kama nimeona interview yako moja unasema issue ya royalty, na kati royalty ni vitu ambavyo tulikuwa tumeshaongea na tushafika point kwamba tupushi wimbo ili tupate hayo mapato. Sasa hebu jiulize, wewe unataka royalty tugawane, lakini kipindi ambacho nataka tugawane royalty haupushi wimbo. Haya, hayo mapato yanapatikanaje sasa kama tufanyi kazi? Maana lazima tufanye kazi ndio mapato yapatikane tugawane, au vipi? Sasa mimi siwezi kupushi nyimbo eti wewe uje uokote tu. Haya, kwenye video umetaka tuweke logo ya Oya Gang kwamba ionekane wewe unanilipia video mimi. Umeona? Mbona ni uongo mwanangu. Unajua eh? Sasa mdogo wangu mimi natoa masaa 24. Sina mengi ya kuongea. Masaa 24 video yangu ya Oya We iwe imerudi. Mimi siwezi kutumia gharama kubwa. Ningeweza kuinvest hata hiyo mashambani huko. Mama yangu angeweza kuinvest hata kwenye mashamba huko, apate chochote kitu. Lakini mpaka nachukua ile hela nawekeza kwenye video, maana yake na believe katika mziki wangu na naheshimu kitu ambacho nakifanya. Au vipi? Mwanangu mimi natoa masaa 24 mwanangu. Naomba video yangu iwe imerudi. Mimi nimemaliza.
Kama ulivyoweza kumsikia Bando MC katoa biti zito sana, kwa sababu we know that mmiliki wa ngoma always kwenye YouTube ndo anakuwa anaingiza hela. Sasa endapo inaposhushwa, ndo maana hata Nandy nyimbo yake ilivyoshushwa akawa yuko razi kabisa, twende hata mahakamani tukafikisha huko kila kukicha, kutokana na Tonge Nyama mwenyewe mwenye jina kuweza kumzingua kuishusha ngoma ile. So hata Nandy mwenyewe kama unakumbuka tukirudisha nyuma alifura kutokana na ngoma yake kushushwa huko mjini YouTube. Mjini YouTube wamekuwa wakilipa hela nzuri sana, that's why wasanii siku hizi wamekuwa kuwekeza pesa kwa ajili ya kutoa ngoma kali, imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Sasa kama ulivyomsikia Bando MC katoa masaa 24 tu ngoma yake irudi, mambo mengine ndio yaendelee, lakini la sivyo watafikishana pabaya. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.